Kulikuwa na kijiji kimoja chenye mandhari ya kuvutia kilichozungukwa na milima ya kijani na mito yenye maji safi. Kijijini hapo aliishi kijana mmoja aitwaye Zuberi, mwenye moyo safi na bidii ya kazi kinoma noma. Alikuwa fundi useremala akitengeneza fanicha kwa mikono yake mwenyewe. Katika kijiji hicho aliishi mrembo aliyeitwa Zamda, binti mfanyabiashara maarufu, na alikuwa mrembo mwenye tabia njema na roho ya huruma. Kila mmoja alitamani kuwa maishani mwake, kila mmoja alitamani kumwita mke wake, kila mmoja alitamani kuanzisha naye safari ya mapenzi. Siku moja Aisha alimtembelea duka la Zuberi kutafuta kabati ambalo kwa ajili ya mama yake. Walipokutana macho yao yaligongana, mioyo yao ikapiga kwa kasi sana. Ilikuwa ni hisia za ajabu waliowahisi wote wawili. Mazungumzo yao yalifanana sana, na kutoa siku hiyo urafiki wao ulianza kukua, ulianza kuchipua pole pole. Kadri siku zilivyokuwa zinapita, Zuberi alijikuta akizama taratibu katika mapenzi ya Zamda, lakini kulikuwa kuna tatizo. Baba yake alikuwa na mipango tofauti kabisa. Alitaka binti yake aolewe na mwanaume kutoka familia ya kitajiri, sio fundi maskini kama Bwana Zuberi. Zamda alipojaribu kumweleza baba yake juu ya hisia zake kwa Zuberi, baba yake alikataa kata kata. Mapenzi hayawezi kufanya uishi maisha mazuri, alisema kwa sauti nzito. Zamda alihisi huzuni, lakini hakuwa tayari kumwacha Zuberi. Zuberi hakukata tamaa. Alijua kuwa njia pekee ya kupata baraka za baba yake Zamda ni kufanya kazi kwa bidii na kujithibitishia. Alianza kupanua biashara yake taratibu, akajifunza mbinu mpya, na baada ya miaka 2 alifungua waza kubwa ya Iuzama iliyojulikana kijijini hapo, hata katika miji jirani. Alikuwa sasa mfanyabiashara mashuhuri. Siku moja baba yake ya Zamda alipohitaji fanicha mpya kwa ajili ya nyumba yake, watu walimwelekeza kwa wasa bora zaidi ili ya Zuberi. Bila kujua, aliagiza samani kutoka kwa kijana aliyemkataa miaka 2 iliyopita. Alipogundua kuwa Zuberi ndiye alifanikisha kazi hiyo na kwa ubora wa hali ya juu, alishtuka. Baada ya kusikia sifa zake kutoka kwa watu wengi, baba yake Zamda aliamua kumuita na kuzungumza naye. Aliona bidii yake, uvumilivu wake na heshima aliyoendelea kuwa nayo hata baada ya kukataliwa. Hapo ndipo alipotambua kuwa mapenzi ya kweli hayaangalii mali pekee, bali ni moyo safi, jitihada na juhudi za mtu binafsi zinazochangia upendo wa kweli. Siku iliyofuata alimuita binti yake na kumwambia kwa tabasamu, kama bado unampenda, basi baraka zangu zote ziwe nanyi. Aisha alifurahia mno, alifurahia sana, na pengine ilikuwa siku ya furaha zaidi kuweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa baba yake. Walifunga ndoa katika sherehe hiyo iliyojaa furaha na baraka. Upendo wao ulidumu milele, ukiwa ni mfanano wa subira, juhudi katika mapenzi ya kweli ambayo hayakutarajiwa.